Hamna cha kumsifu Yesu Kristo hapo. Kwanza unamkumbuka mwanamke aliyefungisha ndoa hiyo?
Ndio, namkumbuka. Alafu kuna siku nyingi amejaja kwenye mafundisho ya ndoa.
Yaani hamna haja kufungisha ndoa. Maana hiyo mwanamke anayonifanyia ni mambo makubwa ya ajabu yani. Mengi mimi nikwambia kile itabidi nikwambie sasa. Yaani anayonifanyia ni makubwa.
Ni mambo gani hayo ambayo ustahili kumwambia mchungaji?
Yaani haya mambo, yaani mwanamke mimi ananitesa, yaani sitamani hata kukwambia ila itabidi nikwambie. Yaani mwanamke mimi simtaki sasa, simtaki, ameshanichosha, nimemchoka kwanza.
Mambo gani hayo?
Yaani mchungaji hayo mambo yani mimi ananiuzi, yaani sijui hata nisemeje yani. Yaani hata ni mengi, sijui hata nianzie wapi sasa.
Sawa, ni mambo gani ndio niambie ili mimi nielewe naanzia wapi.
Yaani mchungaji ni mengi yani hata sijui nianzie wapi, labda unisaidie wewe pa kuanzia. Wewe ananiambia mimi nisiende bar. Mimi nisiende bar. Kati tumekutana mimi na yeye, mimi naenda bar. Na isitoshe tumekutana bar. Alafu sasa ananiambia mimi nisiende bar. Ananiambia mimi saa 2 niwe nyumbani. Mimi saa 2 niwe nyumbani. Haya, unakuja tena. Ananiambia mimi yani matumizi nyumbani anataka 10,000. 10,000 kweli? Yani 10,000 kweli kweli kweli. 10,000. Ah, 10,000 sikubali.
Huo ni wajibu wako wewe kama mzazi.
Kama mzazi mimi 10,000 sikubali kutoa mimi 10,000. Nitoe mimi 10,000. 10,000. Ha. Mimi nisiende ba mimi. Nisiende ba mimi. Mimi nisiende ba mimi.
Yaani wewe hayo mambo mnatakiwa mnakula, mnakaa, mnakunywa katika familia wote kwa pamoja.
Hamna kwamba
Hela ya matumizi unapaswa uache ya kutosha.
sawa, sikatie matumizi niache kile. Sio kwa hela hiyo. Mimi kwa mimi naipata wapi? Mimi naipata wapi?
Wewe nyumbani pale mna familia kubwa, kwa hiyo inatakiwa uache hela ya kutosha ya kukidhi mahitaji.
Wao wanajibanabana, wao wanajua kabisa maisha magumu siku hizi. Maisha ni magumu. Hiyo inapaswa litambue. Yaani mimi sikubali kabisa kabisa. Yule mwanamke ananichanganya yule mwanamke.
Akamchukue mke wako ili mje wote hapa tukae tuyajadili tuyamalize.
Yaani mimi hapa sijaja kusema nitamchukua mke wangu tu tuyamalize. Mimi hapa nataka ni talaka nimwache, yaani nimwache kabisa. Nisimuone pale nyumbani hata sasa hivi nenda kumtimua. Yaani kusema nimwache. Mimi sasa hivi naenda maana hii wenye mamlaka kusema juu tuache wanawake. Kwa hivyo ukishanipa talaka nyumbani namtimua.
Hapana, hapana, alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hata ukisoma
Vingine vinatenganishwa sababu ukiangalia kama hichi kinatenganishwa tu, wewe bado kusema tu nimwache mimi namwacha.
Injili hapa inaongea kabisa.
Hamna cha injili, hamna cha injili.
Uh-oh.
Tunadanganyana hapa. Wewe mchungaji, mimi sikuelewi siku hizi.
Yaani hayo mambo, ndoa bwana haitenganishwi. Ndoa bwana haitenganishwi kwa sababu alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Sio kwamba mchungaji. Mimi nimeanza kusikia vibaya mchungaji. Nimeanza kusikia vibaya. Tunakoelekea
Nini tena mtumishi?
mchungaji nimeanza kusikia vibaya. Yaani mchungaji nimeanza kusikia vibaya kabisa kabisa kabisa.
Baya gani tena huo mtumishi?
Mke wangu kuna watu umeona anatembea nao. Na hii kuna watu anatembea nao. Na wewe tuko moja wapo. Na wewe tuko moja. Yaani hiyo haipingiki kila mtu moja wapo.
Tumefika huko tena.
Sio tumefika huko. Wewe ndio umefanya afike huko.
Mtumishi, tumefika huko.
Wewe ndio umefanya afike huko. Sasa wewe mbona kila kitu unamteteza?
Hapana, hapana, hapana.
Kila kitu unamtetea. Kwa hiyo mimi ndio mwenye makosa yote. Mimi ndio mwenye makosa. Ah, nikuulize mimi ndio mwenye makosa. Makosa yote hapo kwangu.
Cha kufanya wewe mlete tukae hapo wote tuyajadili, tuyamalize.
Hapo mtakana wewe yuko nyumbani huko. Yaani hakiende kueleweka kitu huko. Hapo mkakae na wewe labda.
Wanawake wapo kwa sababu ya kutusaidia. Kwa hiyo hautakiwi umtimue mwanamke.
Kwa hiyo tusaidie mimi na wewe. Ndio maana nimesema unatembea na mke wangu. Ndio maana yaani hapo ndio umeshakuja wewe mwenyewe. Kataa hapo.
Hapana, hapana, hapana. Sijamaanisha hivyo. Wanawake wapo kwa sababu ya kutusaidia. Mimi na mke wangu, wewe na mke wako, yule na mke wake.
Yaani wewe mchungaji unazidi kunichanganya kabisa kabisa. Unazidi kunichanganya. Sasa usinamtetea. Sasa ambacho nakutana nacho atakusimulia. Sio wewe mnakutana atakusimulia.
Kitu gani usiende kumfanyia hivyo?
Wewe subiri.
Wewe, usichukue maamuzi.
Wewe sio kama anachukua maamuzi. Ah, ila ambacho atakutana nacho atakusimulia. Wewe tulia.
Usifanye hivyo, usifanye.
Tunamtetea, atakuja kukusimulia. Sio kama mnakutana. Wewe tulia, atakutana nacho.
Usifanye hivyo, usiende kufanya hivyo.
Sasa wewe tulia, atakutana.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo mtumishi, usifanye hivyo.
Yaani wewe kutembea na mke wangu. Yaani wewe kutembea, yaani wewe tulia, umesikia? Ukisikia hivyo mochwari, jua imeisha.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Ukisikia hivyo mochwari, jua imeisha.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Ukisikia hivyo mochwari, jua imeisha.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.